Mambo yanakwenda?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie leo mmejipangeje, mnakwenda kukutana na Singida Black Stars?
Sisi tumejipanga kama tulivyozoea kujipanga, namaanisha kujipanga vizuri. Sisi tunaamini katika kujipanga kwetu wanaanza viongozi katika mfumo mzuri, wanachama na kadhalika, wapenzi, mashabiki tunaopenda soka.
Ndio.
Niseme leo mashabiki kama mashabiki, sisi baada ya kutoka kwenye furaha kubwa ya kulishuhudia jambo kubwa ambalo limempa kwanza Mungu utukufu, likaja likaipa heshima Yanga Afrika, likampa na heshima pia Aziz Ki, na pia likampa heshima dada yetu Hamisa Mobetto, la jambo la kufunga ndoa, jambo ambalo jambo zuri sana kwa kweli. Tuna kila sababu ya kufurahi, yani hapo tulipo, yani kama tumenenepa sana kuliko kawaida, ukichanganya sisi tuko juu kwenye ligi yenyewe, basi raha juu ya raha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi kutana na Singida Black Star, sisi kwa kipindi hiki sio Singida tu, yoyote atakayekuja mbele yetu, sisi sasa hivi tunauona ubingwa. Ubingwa tunauonaje? Tunaona ubingwa kwanza, sisi tulipoteza mechi mbili ambazo nyang'anya na nini matumaini, tukategemea labda mpinzani wetu atazilinda zile pointi zitakuwa advantage kwao, kumbe imekuwa disadvantage. Kwa nini nasema hivyo? Katika pointi 6 eti kanufaika na moja, kunufaika na moja akaanza kutupigia pia kelele.
Hiyo moja inawatesa kweli hata nyie.
Imetusumbua sana, niseme ukweli, sio nzuri na sio kubwa na wala sio ngumu kuitoa katika mapambano, lakini imetusumbua kwa muda mrefu. Hivi ninavyozungumza, sisi leo tuko juu kwa pointi 2, Yanga Afrika iko juu kwa pointi 2. Lakini hichi naomba niseme kitendawili hichi ya kwamba timu ambayo inaongoza pointi 2 na timu ambayo inakuja kuongoza pointi 1, wewe unafikiri hata kama ni wewe uambiwe ukatoe zawadi umpe aliyeshinda, umpe zawadi mwenye pointi nyingi, utamwacha Yanga Afrika? Huwezi kumwacha kama utampelekea pointi zake, utampa zawadi yake. Pointi yangu ni nini? Yanga Afrika leo imesimama kama timu ambayo ni mtetezi katika kombe la Tanzania ya ligi ya ndani, na pia ni mchezaji, ni timu ambayo imetoka kushiriki klabu bingwa hivi karibu. Sizungumzii shirikisho, hii shirikisho wazungumzia hao wenzangu. Sasa imerudi inatetea taji lake la ndani baada ya kusongwasongwa, kusumbuliwa, kuangushwa angushwa, imefika leo inaongoza kwa pointi 2 na inakwenda kucheza tena mchezo mwingine.
Lakini wanakuambia wao hawajacheza, kumbuka wana kipolo na Dodoma.
Asante. Labda tu nikwambie hii habari ya vipolo, zamani tulikuwa tunaogopa vipolo. Kwa nini? Kwa sababu wakati yana ikiwa vipolo au anakutana na vipolo, sisi mechi zetu tunaharibu. Kwa hiyo tukiharibu kile kipolo kinakuwa kina nguvu. Sasa na ugali wa jana kwenye vita. Mimi nafikiri kila mtu ana uhitaji huo, lakini sehemu salama ambapo mna vita, sidhani kama utakimbilia ugali wa jana wewe. Kwa hiyo sasa kipolo kina nguvu kama sisi tutapoteza mchezo wetu. Namaanisha kwamba tukipoteza, tukikosa pointi za msingi, afu yake iko vipolo, hiyo ni akiba yake. Lakini sisi tunahakikisha au tumejipanga kuhakikisha kila mchezo tunapata matokeo, alafu vipole vyake baadaye angalie avile kwa chumvi, avile kwa sukari, avile kwa nini, maanake vinaweza vikachacha wakati wote. Vipolo si vitu vya kutegemea sana katika soka.
Ndio.
Black Stars anasema ulikuwa bize kwenye sherehe, kwa hiyo leo utaendeleza sherehe au leo unaingia kwenye majuto ya kusherekea?
Asante, tulikuwa bize kweli kwenye sherehe na ule ubize haujakwisha mpaka leo tunaendelea nao. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza wachezaji watakuwepo wakipambana katika kutafuta pointi 3 za leo. Kwa hiyo hiyo ni bize pia, lakini tunazungumzia furaha ya sherehe. Furaha ya sherehe itaendelea pia, kwa sababu leo tunazungumza, mimi naamini Azizi leo atakawa yuko honeymoon kule akifurahi na mke wake. Hamisa Mobetto ndio siseme dada yetu. Tunakupongeza kwa adhima yako uliyochukua kukubali kuwa mke wa mchezaji wetu Aziz Ki. Hongera sana. Lakini pia hili nitumie nafasi kutoa pongezi kwa Aziz Ki ambaye amekuwa gumzo, amekuwa chachu ya furaha katika viwango vyetu mpaka leo wanahabari wanatuuliza habari ya furaha itaendelea aendelee kwa sababu ya Azizi. Azizi, tunakupongeza, umekuwa shemeji yetu. Hongera sana. Tunahitaji utulivu kwenye ndoa, tunahitaji imani, tunahitaji busara na hekima vitawale kwenye ndoa yenu, na Allah awape uzao mwema. Asante kwa huko upande huo. Tuje katika soka.
Ndio.
Tukija katika soka, sisi Yanga Afrika ndio wenye jukumu la kuonyesha soka la kweli hapa Tanzania.
Awe zetu toka ianze, mara sijui kafanya nini, mara usu kanyang'anywa hiki, mara huko kapoteza pointi tatu kwa sababu hivi, mara muda si unaongezwa. Yaani sasa hivi imekuwa sasa watu wanalizaa kuongeza muda, akiona tu timu fulani hajapata muda, hajapata matokeo, anajikuta anaongeza muda wa kutosha. Akiona timu fulani imepata matokeo, hata muda wa ziada huongezwa. Unakuwa ni muda tu ule unaorasimishwa na linesman.
Ndiyo, tumalizie na hili. Leo kitu gani kinafanya haswa uzione pointi tatu kweupe kabisa?
Asante. Sisi ni kama nilivyokuambia mwanzo, mwanahabari wangu, kwamba sisi kama sisi Yanga Afrika sasa hivi tunaotazama ubingwa. Hatutazami nani anayepangwa na Yanga Afrika kucheza naye, hatutazami nani yuko mbele yetu. Sisi tunatazama ubingwa, na kama tunatazama ubingwa, sisi ndio wenye asili ya ubingwa. Na nyimbo nyingi zimeimbwa Yanga Afrika, Yanga ya mabingwa Tanzania na Afrika Mashariki.
Ndiyo.
Wewe nyimbo nadhani unaikumbuka.
Wanawahusisha kwamba leo hii nyinyi ni familia mnakwenda kukutana.
Haya ni maneno ya Makolo. Makolo na maneno yao mengi. Ndugu yangu mmoja mwana ni mshabiki mwenzangu anawaita watoto wa Mudi. Hawa watoto wa Mudi hawa nguvu yao iko kwenye maneno, nguvu yao ipo kwenye mpira. Kwa hiyo wanakaa nalala viongozi wao, marafiki, mashabiki zao, mpaka ndugu zao wengine huko wanaogusia gusia, wanaotambua kwamba wao wana timu gani. Mimi nafikiri kama timu yao sio namna gani. Wamejipanga kwenye maneno. Wao wanaongea tu kila siku, watafuta maneno. Haya, sasa hivi wanazungumzia habari hiyo. Sasa hiyo sisi hatuangalii. Ukituambia sisi ndugu zetu Singida Big Star, sisi kama ingepo udugu unamata hivi, kuna udugu mkubwa au udugu mdogo zaidi kama udugu ambao Yanga Afrika ameweka kwa Simba Sports kutoa kwenye mbavu zake. Huu udugu si mkubwa sana jamani?
Wanasema kinachoendelea sasa hivi, kocha wa Singida yuko Yanga, wachezaji wa Singida wako Yanga.
Okay, haya ni mawazo. Sisi tuna uwezo. Kama ingekuwa tunaweza kushare makocha au kununua makocha kutoka timu ya Simba, sisi tungemchukua Tafadu wao namtegemea. Lakini sisi kwa upande wa makocha sisi tunaona bado fikra zao hazijakaa vizuri. Bado hawajawa na ule upeo wa kutafuta makocha mahiri. Sawa. Sisi tuna makocha wengi na tumeuza wengi, mmeona wamekwenda kwenye mataifa mengine na wanaendelea kuperform vizuri. Level yao iko juu. Hata ile grade ya pesa zao wanachukua pesa za kutosha kabisa. Wewe unafahamu. Tulimtoa Nabi, Gamondi kaondoka, hata huyu Ramovic naye kaondoka. Yaani unaona kila anayekwenda unasikia kaenda huko anatufundisha timu kubwa, timu ya thamani, timu ya gharama. Kwa hiyo hivi vitu vya makocha sisi hatuna nguvu sana kutafuta.
Okay, kila la heri rafiki yangu.
Sasa basi namaliza hivi. Ndugu zangu, mashabiki wangu, mashabiki wenzangu ambao mko nyumbani, msiache kuja uwanjani. Yanga Afrika inaelekea kwenye kilele cha ubingwa. Kwa hiyo naomba.